Tuko kwenye maridhiano sio kwa sababu ya Chadema wala sio kwa sababu ya CCM. Tuko kwenye maridhiano kwa sababu ya nchi yetu. Na maridhiano, Mbowe ambaye ni mwasisi wa maridhiano nayo yapigania, sio maridhiano kwa faida yangu, ni maridhiano kwa faida ya taifa langu.
Sasa uhuru umesharudi, kwa hiyo watakapokuwa wanakuja kwenye ofisi za jeshi la polisi kule ambako ni kwa OCD, taarifa hizo zisipate zuio, yani zisizuiliwe. Lakini pia akawa anatoa angalizo kwamba kwa sababu sofa uhuru si una mipaka. Kama mtapeleka taarifa pengine ya kujulisha jeshi la polisi juu ya ufanyaji wa jambo lenu fulani, halafu mkazuiliwa na mkazuiliwa katika mazingira ambayo mnadhani nini hayana ujengefu wa hoja, si mnaweza mka raise tena. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka kusema kwamba kweli mimi nimefurahi yeye kutoka kutuletea majibu ya madai ya watu waliokuwa wanadai. Sasa ni jukumu sasa na nafasi sasa ya wale wenye madai kwenda sasa kuendelea kujenga hoja zao vizuri dhidi ya madai yao yale, ili hatimaye ifike wakati pengine madai yapungue ama yaishe kabisa. Kwa hiyo mimi nilitaka kuchangia tu hicho anko kwamba nafurahi kwamba angalau ametoka, lakini sasa twendeni sasa kwenye majukwaa kwa hoja sasa, kama alivyosisitiza yeye kwamba twendeni kwa hoja, tusiende kufanya personal attack, lakini iwe ni national agenda construction. Tukashindane kwa hoja zenye kutuleta pamoja, zenye kuleta keki ya nchi yetu kwa pamoja, zenye kujenga, sio zile za kushambulia, kwa sababu zile za kushambulia mtu mmoja zitahitimika kwenye kukasirikana. Mtu anakasirika, akikasirika naye anakuja pengine na lugha chafu kama uliyoitumia, au naye anakuja na mashambulizi kama ambayo pengine, kwa sababu ukileta mashambulizi lazima kuna reaction. Lakini mashambulizi ya hoja yatakuwa na majibu ya hoja nzuri tu, very positive, ili tujenge kwa pamoja. Kwa mimi nataka kusema kwamba napongeza, ni hatua nzuri. Twendeni sasa kwenye kuendelea, kwa sababu platform imerudi. Kama tunayo nafasi na uhuru wa kusema, sasa tukaseme huko mambo yetu ambayo pengine alikuwa anatutatiza sasa, na wao wako tayari pengine kama chombo kutusikiliza, twende tukajenge hoja. Na alisema Mheshimiwa Rais kwamba yeye anapenda alichokisema.
Ndicho
Nafikiri ni jambo jema tu, ni kama vile unaenda unamwamsha mtu usingizini kwamba hapo umelala, usilale, kuna 1 2 3. Kwa kama akiamka usingizini na akakifanyia kazi kile ambacho umemwambia, hata kwako sinakuwa ni fahari, unakuwa unajivunia kwamba hiki kilikuwa hakiendi hivi, lakini nilipotoka nikamwambia akakifanyia kazi. Sinakuwa ni fahari kubwa kwamba nimesaidia nchi yangu hii kwa sababu ya kumnyosha au kunyosha serikali yangu ilipokuwa imepinda, niliinyosha kwa kusema, wakaona nilichokisema kilikuwa na tija, wakakifanyia kazi, then mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo mimi nafikiri anko nafikiri tumeisikiliza wengi na kuitizama wengi, lakini nafikiri kwenye namna ya uelewa na kuitafsiri kile kilichosemwa ndipo hapo ambapo tulikuwa tunatofautiana level hizo za uelewa na tafsiri. Kwa sababu hata hili ambalo nimelisema la kwamba sasa RPC ndo tena tuwe tuna, nafikiri Mheshimiwa Rais hata hakuwa na maana ya kwamba tuwe tunaomba. Nafikiri alikuwa na maana ile ile iliyoko kikatiba kwamba muwe mnawaarifu vyombo hivi ambavyo vina jukumu la kusimamia ulinzi wenu na usalama wa hiyo mikutano, lakini sio kuomba, kwa sababu takwa la kikatiba sio kuomba, ni kuarifu, na unapoarifu na wao wanajiridhisha tu kwamba hiki ulichokiarifu kitafanyika katika mazingira ambayo ni salama na yenye amani. Je, hakuna viashiria vingine ambavyo pengine kwamba unatumia labda pengine mkutano wa hadhara kwa haki iliyoko kikatiba, lakini utakwenda kinyume na haki ya mkutano wako au madhumuni ya mkutano. Kwa hiyo mimi nafikiri yangu niishie hapo, sikutaka kuwa na mengi sana, lakini kwa ujumla mimi napongeza mtu ambaye ametoka na kusema. Amesema alichokisema kinatupa sasa engo mbalimbali za kujua namna gani sasa tunaweza tukawa na mtizamo wa kuelekea kwenye ujenzi wa taifa letu. Asante.
Shukrani sana, shukrani sana. Sasa nataka niwarejeshe nyuma kidogo.
Anko, anko, anko,
Ehe, unasema? Naam.
anko, mimi ngoja niulize swali moja.
Ehe.
Na anko, mi naomba niulize swali moja, na hata wewe mwenyewe nikuulize, na dada Aneth alikuwepo hapo, kwa bahati mbaya nimemsikiliza na Jimmy wameshaondoka. Mi nataka niwaulize ninyi, Nasa huyu Nata huyu Dr. Kenneth, sijui Kenneth, sijui Salvatore mwenyewe anaitwa, labda mnisaidie, kwani Tanzania Watanzania wote ni wanasiasa?
Okay, Watanzania wote si wanasiasa, lakini siasa ndio inaendesha maisha.
Okay, sasa nchi ya Watanzania ni nchi ya wanasiasa?
Haiwezi ikawa nchi ya wanasiasa kwa sababu si kila mtu ni mwanasiasa.
Good. Sasa kwa nini tuwe tunabembeleza sisi wa Tanzania ambao taifa ni la kwetu? Kwa nini tuwe tunabembeleza kupata haki yetu? Na mnafikiri hivyo ndo mataifa hujengwa? Yaani kwa nini mtu mmoja ndiye aamue whether tunapata haki yetu au hatupati ndani ya nchi yetu wenyewe, ndani ya taifa letu wenyewe? Hebu nisaidieni hapo. Na kwa nini tumshukuru mtu ambaye amevunja katiba? Na hapa hapa tuko kila siku tusema tunataka accountability. Sasa kwa nini mtu aliyevunja katiba ambaye aliapa kuilinda na kuitetea aje leo hii hapa bila kutuomba radhi, sisi tumshukuru? Sasa ndo tunataka jamii zetu ziongozwe? Mimi kwa sababu hapa naanza kushangaa, yaani tunataka no iwe kwamba mtu anaenda kinyume na katiba ambayo aliapa kuilinda na kuitetea. Sasa kama wanasiasa wanataka mikutano, hiyo ni mashida yao. Sisi wengine sio wanasiasa, sisi tunataka taifa liongozwe kwa utaratibu wa sheria. Tunataka yani tu set a president kwamba ukiwa pale unaongoza nchi, basi tunataka tuwe na utawala wa sheria, tuwe na uhuru wa mawazo na haki itamalaki. Kila Mtanzania anataka hivyo. Sasa kwa nini leo hii hapa yani kabisa tunajitoa ufahamu kushangilia mtu ambaye alienda kinyume na katiba ambaye aliiapa kuilinda na kuitetea, halafu amekuja bila hata kujali kusema jamani, nilikosea, tunamshangilia. Sasa je, ndio jamii yetu tunataka iongozwe hivyo? Na kama jamii yetu hatutaki iongozwe hivyo, hawa watu watajifunza lini? Kama sisi tutakuwa kila siku wakifanya madudu, si tunakuja kuwashukuru? Niambie, lini tutapata watu ambao sasa wanatuona sisi Watanzania kwamba hawa ndio wenye nchi na wakatuheshimu? Yaani lini ambapo tutapata uongozi ambao ni wenye uadilifu? Kama kila siku mtu atakuwa anaenda ana yeye mwenyewe anaapa kuilinda na kutetea katiba, afu huyo huyo anaenda kinyume na katiba hiyo hiyo ambayo aliapa kuilinda na kutetea, afu nakuja kwetu kutuambia kwamba haya sasa sitafanya tena hivi, bila hata kujali kwamba jamani, wa Tanzania, nimeona kwamba nilikwenda kinyume na katiba na naomba mnisamehe kwa hilo. Sasa hapo ni kwamba atakayekuja mwingine ataona hivyo pia kwamba ngoja niifate katiba. Sasa sisi kweli tunakaa hapa Watanzania tunashangilia kwamba kitu ambacho hakutakiwa kizuie. Mikutano ya hadhara kwa wanasiasa ni takwa la kikatiba.
Hata viongozi waliosimama, yale makofi hayana tafsiri ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Of course anaweza akawa na tafsiri hiyo, lakini kwa dhati kabisa ambacho mimi nadhani kiliwafanya wale wasimame na kupongeza ni furaha ya ushindi wa haki kurejeshwa, kwamba haki ilikuwa imepokwa kinyume cha taratibu, kinyume cha sheria, kinyume cha katiba, imerejeshwa. Kwa hiyo sisi tulidimandi hiyo haki irejeshwe. Kwa hiyo sisi zile dimandi zetu zimetupa ushindi, na ndio maana hata wakati Mheshimiwa Rais amesimama kuzungumza, kabla hajasema kwamba sasa mikutano ya hadhara iendelee, ni ruksa kuendelea, alisema neno moja kwamba Mikutano ya hadhara ni haki na ni huru kwa vyama vya siasa. Alianza na hayo maneno na mnaweza mkarejea pengine kwenye speech yake. Sasa kama alianza kwa kukiri hivyo, maana yake nini? Si ni kama mtu mzima anaomba radhi katika namna ya ukiri huo. Kwa sababu mimi nafikiri tayari tu kitendo cha Mheshimiwa Rais kusema kwamba mikutano ya hadhara ni haki ya vyama vya siasa na iko kikatiba. Maanake pale mimi ninachofikiria si ndo tayari Mheshimiwa Rais ameshaomba radhi sasa, kwamba amejisahihisha yeye kama mtu mzima kwa kupitia hicho chombo chake kwamba tulikwenda kinyume, tumerejea kwenye katiba, tumeona ni haki na iko hivi. Kwa hiyo sasa tunaomba kurejesha haki hiyo iweze kutamalaki na kuendelea kufanyiwa kazi. Si ndio hiyo? Na mimi nasema haikuwa kumshangilia yeye, ile ilikuwa ni kushangilia ushindi wa haki kurejeshwa. Na hiyo haki imerejeshwa baada ya watu wanaojijua vizuri kusema hapa mlivyofanya sivyo, sivyo kwa sababu ya 1 2 3 4 5. Kama hawa watu wangenyamaza pengine ingeendelea kuwa hivi tu, lakini watu wanaelewa mambo na walisema hili halijakaa sawa, hapana, turejesheni haki yetu ya msingi, na kweli haki imerejeshwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ushangiliaji wa ushindi wa haki kurejeshwa. Nitaka kuliweka tu hilo sawa anko, na si kwamba sisi ni watumwa. Okay, nchi yetu wote si wanasiasa, lakini wote siasa inaishi ndani ya kila mmoja. Hawa wanasiasa ndio wanao construct hata hizi sheria. Kwa namna yote ile.
Okay, naona Dr. Kennedy mtandao wake kidogo upo si mzuri. Nilikuwa nataka ni play clip moja ya Mheshimiwa Mbowe kwa dakika moja tu. Dr. Kennedy, mtandao wako kidogo uliyumba, labda kama uko vizuri urejee. Okay, basi atakaporejea moja kwa moja tutamruhusu hapa. Ngoja tuisikilize clip hii ya Mheshimiwa Mbowe kidogo tu, kipande cha dakika moja tu hivi, hayo aliyosema leo.
Kwa hiyo mimi naitamani Tanzania ambayo ni wider. Naangalia mambo mengi hayako sawa. Niseme sana Mbowe ili watu waridhike kwamba Mbowe bado ni mpinzani, ama niseme wakati sahihi? Yaani mimi nakwenda kwenye negotiation, natoka nje naita mkutano wa waandishi wa habari. I know we will fail in the process. Nimewaambia viongozi wangu, semeni maridhiano yetu hayajamaanisha kuzima koleo la mageuzi, hayajamaanisha kuzima koleo la harakati. Be activist, pigeni kelele. Lakini mimi niliyekuwa kiongozi na muasisi wa maridhiano, kazi yangu ya kwanza ni kuyalinda maridhiano for the betterment of our country. Sasa mtu anakuambia Mbowe tokeni huko, maridhiano hayana faida. Nasema okay fine, emotional thinking. Na watu wetu wana haki hiyo kwa sababu wameumizwa. Yaani mimi si wa ukubwa na Chadema ambao wana misimamo mikali dhidi ya Mbowe, na wakubali kabisa. But still I will remain firm as a leader who stand to what I believe in. Naamini CCM wapende wasipende, changes are inevitable in that country. Kwa mimi naitamani Tanzania ambayo ni wider. Naangalia mambo mengi hayako sawa. Niseme sana Mbowe ili watu waridhike. Tuko kwenye maridhiano sio kwa sababu ya Chadema wala sio kwa sababu ya CCM, tuko kwenye maridhiano kwa sababu ya nchi yetu. Na maridhiano, Mbowe ambaye ni muasisi wa maridhiano nayo yapigania, sio maridhiano kwa faida yangu, ni maridhiano kwa faida ya taifa langu. Tuko kwenye maridhiano sio kwa sababu ya Chadema wala sio kwa sababu ya CCM, tuko kwenye maridhiano kwa sababu ya nchi yetu. Na maridhiano, Mbowe ambaye ni muasisi wa maridhiano Nayoyapigania sio maridhiano kwa faida yangu, ni maridhiano kwa faida ya taifa langu.
Haya, shukrani sana. Haya, kaka Jordan, karibu.
Asante, asante anko. Kwa maoni yangu.
Kaka Jordan, Kaka Jordan, samahani sana. Anko, nataka kuuliza nilipokuwa nina mjibu kakangu Abihudi nilikuwa nasikika kweli au sikusikika? Samahani.
Mwishoni haukusikika ndugu yangu.
Kama dakika ngapi?
Nadhani yani pale pale mwishoni mwishoni, yani maneno yako ya mwishoni mwishoni, kama ulikuwa unasihi kitu kama hicho kuhusu sisi.
Lakini kwa maana ya content niliyokuwa nataka kuisema ilishasikika na imeeleweka vizuri. Si
Ah, no, kama unahitaji ieleweke vizuri unaweza ukarudi tena.
nitarudi baadaye baada ya kaka Jordan. Asante.
Haya, sawa. Kaka Jordan, karibu.